Goli 6 dakika 90 wewe umezionaje?
Nipongeze wachezaji na pia bila kuwasahau mashabiki niwapongeze ambao wameacha shughuli zao leo Jumapili, wameacha kupumzika lakini wameona waje kuisupport Simba. Niwapongeze wachezaji, wamefanya vizuri, wamecheza kwa asilimia kubwa, wameshinda goli 6, si haba. Wapo wenzetu ambao jana walishinda goli 5 wakafanya na sherehe, lakini sisi Simba tumeshinda goli 6 lakini hatuna mambo ya sherehe.
Fanya sherehe.
Hatuna haja ya sherehe. Sisi kikubwa tunapongeza wachezaji wetu na tunapongeza mashabiki, ndio desturi yetu. Sisi mambo ya sherehe, sijui mambo ya supu, sisi hapana.
Hamna nyie.
Sisi starehe kubwa ni Simba kuchukua point 3 muhimu na kuendelea kufanya vizuri Simba na kupata magoli mengi kwa mpinzani wetu.
Shinda. Rotation ya kocha Fadlu umeionaje, kuvunja first 11 na kuanza na ambao wanakaaga bench?
Nimempongeza kwa sababu wachezaji wengi ambao hawachezaji, nimempongeza kwa kuwaacha hao na kuwapa nafasi watu wengine ambao kwa muda mrefu hawajacheza. Kikubwa amefanya rotation nzuri ambao hata wao wameenjoy kuliko kuwapa nafasi hata kidogo hadi msimu unaisha inakuwa haipendezi. Kwa hiyo kikubwa ni wapongeze wale ambao wamepumzishwa, wanafanyiwa maandalizi ya mechi ijayo ambayo ni ngumu sana, na pia niwapongeze hao ambao wamepata nafasi na kucheza na hawajazitumia vibaya nafasi zao. Tumeshinda goli 6, ni nyingi sana. Kama wana Simba inatakiwa tushukuru kwa hicho tulichokipata, tuangalie mchezo mwingine unaendaje.
Upande wa pili bana wanasema amecheza leo na vibonde.
Wao wenyewe wamecheza na vibonde zaidi, lakini jana ukiangalia kipindi cha kwanza chote walishia kupata goli 1, kipindi cha pili ndo wakaja kupata goli 4. Kwa hiyo mimi nipongeze kikosi changu. Wao kama wao hawana la kusema. Kama wao jana wameshinda goli 5, sisi leo tumeshinda goli 6, tena hatuna penalti. Kwanza chukua hiyo, tumeshinda goli 6 ambazo hazina penalti.
Hamna penalti.
Kwa hiyo nipongeze wachezaji wangu, nipongeze benchi la ufundi, nipongeze uongozi wangu wa Simba, wamefanya vizuri sana. Haya.